Nyingine tena ambayo nakukaribisha hapa katika kipindi hichi cha watoto, kipindi cha sikukuu ambacho tunatembea sehemu tofauti tofauti ili tuweze kujua watoto wanasherekeaje sikukuu hii ya Eid al-Hajj. Hapa tupo Botanic Garden ambapo tumekuja ili tuweze kujua watoto wanafurahia vipi sikukuu hii, kwa sababu kama unavyojua kwamba ASAM Online TV sisi ni jamii na sehemu yote ile tunaenda ili tu tuweze kupa mambo mazuri na yanayopatikana katika viwanja vya sikukuu. Na kusihi tu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah. Twenzetu. Kama tunavyojua kwamba leo ni siku ya sikukuu, nimekutana na watoto tofauti tofauti katika sehemu hizi, tuende tukajue wanasherekeaje vipi sikukuu hii, lakini pia wanaichukulia vipi sikukuu hii. Namuona anko hapa akiwa ananunua nunua vitu. Mambo mambo, unaitwa nani?
Poa. Hafiz.
Hafiz nani?
Osman.
Unakaa wapi Hafiz wewe?
Gang'ombe.
Jang'ombe, kuja sokoni na nani? Umekuja nani sokoni?
Na Hawa.
Na wanakucheka, mbona wanakucheka sasa? Wana matatizo gani hao wanakucheka? Au unawafurahisha?
Elieta amesema eti tu hao.
Wanacheka tu hao eh.
Ehe.
Haya, nataka utume salamu kwa watu watatu. Unamtumia salamu nani na nani? Unamsalimia nani? Mama yako.
Mama, bibi.
Na mwingine?
Mama.
Baba.
Baba.
Na mwingine nani?
Bibi.
Mwingine?
Bibi.
Haya, unamwambiaje bibi?
Salamu alaikum.
Unamwambia salamu aleikum eh? Haya, hicho kitu gani hicho ulichokamata mkononi?
Naweza kuuliza
Cha kupuliza eh, cha mapovu, si hicho cha mapovu.
ndicho
Ndicho eh. Umenoa shinga?
300.
300. Basi niazime na mimi kidogo nipulize. Nitolee basi nipulize. Sasa mbona mnamcheka mwenzenu nyie? Shoga yangu hapo, ongea iye. Njoo shoga yangu, njoo njoo njoo. Unaitwa na
Na.
nani?
Na.
Bina nani unaitwa?
Mtisari.
Bina nani?
Mtisari.
Intisaje eh? Kakutia nani wanja?
Chachi.
Chachi eh? Ha, umependeza nguo yako kukuvaisha nani nguo?
Chachi.
Chachi eh? Ngaiye basi na mimi ilo chama. Suku yangu iko wapi kwanza? Suku yangu. Sitoe kwanza suku yangu iko.
Hayupo.
Ushaila yote. Hujanibakishia hata vileja. Hewe yewe. Haya ni mambo ambayo yanaendelea, mtazamaji wa ASAM Online TV. Kama tunavyoona watoto wamefurahia kabisa katika sehemu hizi za Botanic Garden, na watoto ni wengi na bado wakiendelea kuja katika maeneo haya ya Botanic Garden. Hapa nakutana na shoga yangu mwenyewe anatembea mdogo mdogo mwenyewe, sienda kununua nini, sijui juisi, sijui kitu gani. Mambo, njoo basi. Haya, unajificha, njoo. Njoo kwa sikukuu yako, njoo basi. Anaona haya shoga yangu kapendeza mwenyewe, lakini anaona haya. Sijui ende kwa dada mtu na kujificha kwa dada yake hivyo mwenyewe. Haya, njoo dada yake tuongee. Hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Ashfaina.
Ashwaina nani?
Suleiman.
Ashwaina Suleiman, amependeza mwenyewe na gauni lako la Cinderella kakununulia nani hiyo nguo?
Mama.
Mamako eh, mniazime basi na mimi nataka niende sokoni kesho Kariakoo, sina nguo ya kuvaa.
Haya.
Tanazima eh, Yesu sanga. Kesho asubuhi utakuwa ushaifua hiyo shakauka asubuhi.
Ehe.
Basi mchana mchana nakuja kuichukua. Sasa Ashfaina, wewe ukitaka kuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta eh, dokta wa nini? Wa meno, dokta wa ngozi, dokta wa operation, au dokta wa nini unataka kuwa? Wa watoto?
Ehe.
Dokta wa watoto au?
Ehe.
Eh.
Ehe.
Au unataka kuwa dokta tupige shindano wewe, unataka tupige shindano?
Dokta kupiga shindano.
Shindano tu?
Ehe.
Ah, wewe. Haya, skuli unatokea wangapi skuli?
Wa kwanza.
Wa kwanza eh, skuli wapi unasoma?
Kitongani.
Kitongani. Haya, nataka utume salamu kwa watu watatu. Unamtumia salamu nani? Salamu zaidi.
Eh?
Unamtumia salamu nani? Nataka utumie salamu watu watatu unaowapenda.
Baba
Babako anaitwa nani?
Suleiman.
Mwingine?
Halo.
Halo yako nani?
Fatma.
Na mwingine? Mamako umemsahau, kama humpendi mama yako, ikakununulia nguo mpya ya siku alafu humtumii salamu.
Shangazi. Mama.
Na mwingine?
Basi.
Basi eh. Haya, unawaambia nini?
Asanteni sana.
Asanteni. Kwa nini unawaambia? Asante tu kwa kununulia nguo mpya. Eh.
Mambo ni kama hayo, mpenzi mtazamaji wa ASAM Online TV. Hapa namkuta shoga yangu mwingine kakamata pipi. Anakimbia, njoo hapa. Shoga yangu huyo kwa anakimbia mwenyewe kavaa kishungi mwenyewe, kapendeza mwenyewe, nataka sikukuu yangu basi. Mbona unakimbia bibi wewe vipi? Elekea huku basi, elekea huku kuone vizuri. Mbona unakimbia, unaniogopa au?
Aa,
Au unataka kunipa sikukuu yangu wewe? Elekea huku basi, elekea huku vizuri. Unataka kunipa sikukuu yangu wewe?
sina.
Una kwa nini umependeza, umevaa gauni lako jipya mwenyewe zuri, umeenda mshi? Haujachukua vile nyumbani.
Nitakuletea
Utaniletea hapa hapa. Mimi sasa hivi naondoka hapo hapo, utaniletea sanga?
siku yoyote utakayokuja.
Siku yote mimi nataka leo sikukuu yangu vo. Si vitakuwa vishaisha siku yoyote siku nyingine. Haya, nataka utume salamu kwa watu watatu, salamu zaidi. Unamtumia salamu nani na nani?
Namtumia salamu shangazi yangu alikopo Kisauni,
Anaitwa nani shangazi yako?
Fatma Dude.
Mwingine wa pili.
Namtumia mama yangu alikopo Fumba.
Na mwingine wa tatu.
Namtumia bibi yangu alikopo Nyamanzi.
Haya, unawaambia vipi?
Natakia Eid Mubarak.
Haya, asante. Na hapa na mwanangu yangu anakula pipi mwenyewe, hanjo. Njonge pipi, njonge pipi, njonge pipi. Pipi yangu iko wapi mimi? Kanunulie pale, mimi sitaki ushaila ila nataka nyingine mpya yangu. Hakuna pesa?
Sina.
Ha?
Sina.
Una pesa? Pesa yapo umepata wapi ulonunua pipi?
Kangayama.
Na mimi kaniombee kwa mama yako hiyo pesa, nataka pipi na hamu ya pipi. Sogea hapa, sogea hapa. Na mimi kaniombee pesa basi. Iko wapi mama yako nifuate kwa? Ipo pale, basi mwambie na mimi nataka pesa kanunue pipi, umesikia?
Haya.
Haya. Mambo ni kama hayo, mtazamaji wa ASAM Online TV. Hapa nakuta shoga yangu mwingine anakula ubani. Mimi nataka ubani ongee kidogo. Ongee ubani basi. Ah, naongea shoga yako, shoga yako le. Au dada yako?
Shoga yangu.
Shoga yako eh. Mbona mmefanana na shoga yako? Mmefanana na shoga yako, vo shoga kwa skuli eh.
Ehe.
Shoga kwa skuli.
Ehe.
Nasoma chuo kimoja au msoma chuo kimoja?
Chuo kimoja.
Na skuli pia pamoja.
Ehe.
Haya, jina lako unaitwa nani wewe? Jina lako? Nani?
Taslimu.
Nani?
Taslimu.
Naslimu.
Ehe.
Unakaa wapi?
Migombani.
Unakaa Migombani.
Ehe.
Sukuni jana umeenda siku ya wapi? Kariakoo.
Ehe.
Umeenda nana?
Peke yangu.
Umepanda pembea gani Kariakoo?
Chapata bembea.
Hujapata, umeenda kutembea tu?
Ehe.
Unaogopa wewe pembea yako, maana pembea unaogopa kuanguka wewe.
Ehe.
Huanguke vo. Sasa hivi hapa nakumena pembea gani? Ile pale nazunguka zunguka pale au ipi?
Ehe.
Na mimi nikufuate au? Nisikufuate.
Sina nifuate.
Nikufuate?
Ehe.
Haya basi nakusubiria hapo kaenda kupanda pembea, njoo uniite mwambie tayari naenda kupanda pembea na kufuata, umesikia? Haya, mambo ni kama hayo mpenzi mtazamaji. Shoga yangu mwingine hapa ananifuata mwenyewe kapendeza. Ni kishungi chake mwenyewe kadamshi nakwambia bulbul. Jambo. Ongea basi, jambo. Ongea. Mzima. Unaitwa na? Unaitwa nani? Ongea kwa sauti basi, unaitwa nani? He, umenuna. Nijibu basi, unaitwa nani shoga yangu? Anasema vipi? Shoga yangu kanuna nakwambia huyo kanyamaza kimya mwenyewe tangu muda mwana anaongea lakini nipo na mimi kanyamaza kimya kabana mdomo. Kwa shoga yangu mwingine huyo hapa. Adamshi mwenyewe na piko zake njoo. Ndio nakimbia jambo.
Sijambo.
Unaitwa na?
Salama.
Salama nani?
Dalosh Muhammad Saidi Ali.
Unasoma darasa la ngapi wewe?
La chekechea.
Chekechea ya wapi?
Sifat.
Sifat eh. Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Mama yako yuko wapi? Mbona simuoni kaka wapi mama? Akakule eh. Piko kuchorana ni piko. Piko amekuchorana ni hizo piko zako. Umependeza mwenyewe. Kuchorana mama yako.
Mama.
Mwambie na mimi nataka kuchora basi, nataka niende sikukuuni kesho.
Haya.
Haya. Haya. Mambo ni kama hayo mtazamaji wa ASAM Online TV, watoto ni wengi lakini pia watoto wamechangamka, watoto wa Botanic Garden utawataka nakwambia wamedamshi wenyewe. Shoga yangu mwingine huyu hapa. Usijifiche, njoo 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 nigaie ice cream. Njoo nigaie ice cream. Ni ile mia yote ndo yangu nimebakishia au vipi? Nimebakishia mia hiyo eh.
Nijibu basi. Au si yangu ndo umenuna eh? Unaitwa na nani?
Satra.
Umekuja na nani hapa?
Dada.
Dadako unaitwa na Umi.
Umi.
Yuko wapi dadako Umi? Ndo kakununulia ice cream wewe? Mwambie na mimi nataka hiyo ice cream. Haya. Sasa ndio utaimaliza, mbona kubwa ice cream yako sasa? Unasoma darasa la ngapi wewe?
Chejitudi.
Ya wapi?
Chejitudi.
Skuli ya wapi?
Madistikama.
Mahadisti kama kishungi kwa kununulia nani umependeza mwenyewe, umedamshi kishungi chako pambe. Ha? Na bangili nakwambia kakununulia na
Mama.
mamako eh. Mamako anaitwa na
Bye.
Sabali eh, mwambie mama anakupenda. Mwambie.
Mama nakupenda.
Na wewe unampenda eh? Naye pia anakupenda. Haya. Haya, mambo ni kama hayo. Watoto wamefurahi, hao wengine wanakimbia. Haya, njoo shoga zanguni. Mbona mnakimbia sasa? Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Umairat.
Unairat. Wanje amekupakana?
Mama.
Mama eh. Mamako yuko wapi kwani?
Vile pale.
Umekuja naye sikukuni? Ushapanda bembea wewe? Umepanda bembea ngapi?
Mbili.
Mbili. Nyumbani leo umekula nini nyumbani?
Wali.
Wali nani? Na kuku.
Na mchuzi.
Mchuzi na kuku au? Hauna samaki? Na mboga eh, au na juice? Nani?
Na mchuzi.
Na mchuzi eh. Wangu mimi umebakishia lakini nichukue baadaye. Haya, mwambie mama hivi kasema anti na yeye mbakishie wali wake anakuja kuchukua baadaye. Haya.
Na mimi anti.
Haya, na wewe haya njoo basi. Haya, na utaka naaje? Mambo.
Poa.
Unaitwa na?
Nabil Musa Hamadi.
Nabil nani? Unasoma darasa angalia kule. Unasoma darasa la ngapi?
La tano.
La tano. Skuli ya wapi?
Ya Jang'ombe.
Ya Jang'ombe eh. Sasa unaionaje sikukuu ya hapa Botanic Garden?
Sho.
Shosho eh? Fresh sasa. Unyama sasa.
Dua.
Unyamwezi sasa. Ah, basi njoo hatujamalizana eti unaenda wapi? Ah, mbona hivyo eh? Kwa hiyo umepanda bembea ngapi mpaka sasa hivi? Ushapanda bembea ngapi?
Sijapanda pembea.
Kwa nini?
Bado muda wangu mimi.
Mpaka saa ngapi muda wako sasa?
Saa 1.
Ndio unapanda bembea. Eh? Kwa sababu gani sasa?
Sipendi kupanda sasa hivi.
Sasa hivi watoto wengi au kwa sasa hivi kuna nini?
Sipendi tu.
Wewe. Jana umeenda sokoni wa? Sogea hapa basi tuongee, sogea hapa.
Ndo hapa hapa.
Elekea kule. Umeenda sokoni wapi jana?
Ndo hapa hapa.
Sasa wewe ni mjini eh? Kwani?
Sitaki.
Unataka kwenda Kariakoo eh? Mimi leo mje kuwachukua watoto napeleke Kariakoo, watoto wote nitakuja kuwachukua wengine kwa gari, napeleke Kariakoo na wapi?
Mimi sitaki.
Hutaki?
Nataka botaniki yangu hii.
Unataka botaniki yako hii? Unapapenda hapa eh? Sasa unakaa Jang'ombe, unataka kuja botaniki skuni hapa hapa wapi? Botaniki. Mbona hivyo wewe lakini?
Mimi naipenda.
Eh?
Naipenda hii.
Unapenda kwani? Kwani? Basi kaa hapa tuongee vizuri basi, usijipinde pinde. Kwa hiyo sikukuu unataka kwanza utume salamu kwa watu watano. Unamtumia nani nana?
Siwezi.
Huwezi? Kuna watu unawapenda wewe eh? Una dada wewe?
Napenda.
Una kaka wewe?
Napenda.
Una bibi? Una mjomba?
Napenda.
Una shangazi?
Napenda.
Sasa si ndio wao wataje? Mwambie mfano namtumia salamu mama yangu, anaitwa nani, anakaa wapi, kama hivyo.
Wa kwanza mama yangu, wa pili
Anaitwa nani mama yako? Anakuona hapo baadaye kwenye TV.
Mgeni.
Mwingine? Mwingine nani wa pili?
Baba yangu.
Babako anaitwa nani na yeye?
Dula.
Mwingine wa tatu?
Dada yangu.
Mwingine?
Na pia dada yangu na kaka yangu.
Kakako anaitwa nani?
Abdu.
Aje sokoni eh, sio kama mtu mzima kakako mkubwa eh. Na mwingine wa tano?
Wa tano ndugu yangu.
Ndugu yako anaitwa nani?
Ushaina.
Umemwacha hujamchukua sokoni eh? Kwani?
Kaondoka.
Nenda sokoni mjini eh? Wewe unataka kwenda mjini?
Yupo kalo yangu.
Kajua wewe ndio hutaki kwenda mjini, unapenda Botanic Garden na kwambia watoto wanapenda siku ya kwao wao, hataki hata kwenda Kariakoo, hataki kwenda Mnazi Mmoja, hataki sehemu yoyote, wanataka hapa hapa tu wao. Haya, mwingine aje. Mnanikimbia eh? Mnanikimbia? Njoo. Njonga yeyo njugu. Sogea.
Nataka hiyo njugu mimi nina njaa. Jana sijala leo mchana. Ngee njugu basi. Mbona iko wapi? Ha, ushaificha. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Ahmadi Juma.
Unakaa wapi?
Migombani.
Unakaa Migombani. Umekuja nani hapa sokoni?
Na kakangu.
Kakako anaitwa nani?
Suleiman.
Suleiman nani?
Juma.
Juma eh. Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Ye buti kakunulia hiyo raba kali kakunulia na raba hiyo.
Mama.
Raba kali sasa. Show sasa alichoona ule pale. Unyama sasa. Umeipenda kakunulia ndio sikukuu hiyo? Kakunulia mara hii? Hiyo shati? Ushaichafua shati, tutakupiga kwenu na mamako tena kukuchapa wewe. Shati ushaitia mabuyu, ushaitia manini. Hakupiga mamako.
Anipiga.
Hakupiga umefanya ukorofi eh? Basi usijichafue, umesikia? Haya, nataka msalimie, wasalimie watu watatu na wape na msalimie nani na nani?
Mamangu. Babangu. Kakaangu.
Kakako. Na mwingine wa mwisho? Kashaisha?
Dadangu.
Dadako. Ndugu yako je? Hakuna ndugu wewe?
Sina.
Wewe ndo wa mwisho last born. Ndio maana unadeka deka eh. Mambo ni kama hayo. Mtazamaji wa Asam Online TV, watoto wakawa wamefurahi. Mimi nawapenda watoto wa Botanic, wamechangamka wenyewe, ukiwauliza maswali wanasema wenyewe nataka huyo hapa. Ukiwauliza maswali wanajibu, wanasema wanaangalia vitu wenyewe, machokoleti, manini, unapeleka angalia njugu, unapeleka angalia pipi. Haya, siku yangu.
Hii hapa.
Yuko? Asante. Siku yangu mwenyewe kimya kimya hii. Kamera yangu nakwambia anaitaka, unamwona ile? Anaimezea mate siku yangu alionipa. Unaitwa nani?
Suleiman.
Suleiman nani?
Suleiman Juma.
Unakaa wapi Suleiman Juma?
Kaburi Kikombe.
Wapi?
Kaburi Kikombe.
Wapi?
Kaburi Kikombe.
Ndio hapa hapa eh. Mbona sijui mtaa huo?
Migombani pale.
Migombani eh. Umependeza. Saluni kwa kupeleka ni saluni.
Eh?
Saluni kwa kupeleka nani?
Mie na kakaangu.
Angalia mwenyewe kwa sababu ushakuwa mkubwa kwa muda mwenyewe saluni. Hish. Umepiga zile zenyewe sasa, umependeza sasa, show sasa. Hish. Hey. Kwa hiyo unasoma darasa la ngapi wewe?
La nne.
Skuli ya wapi?
Migombani.
Migombani. Haya, mimi nataka unawaambia nini rafiki zako ambao hawaji sikukuu hapa ya Botanic Garden, unawaambiaje? Unawapa ushauri gani? Rafiki zako wa skuli unawaambiaje? Waje sikukuu Botanic au waende Kariakoo?
Popote wanapotaka.
Wanapotaka? Kwani hapa sio raha?
Popote sijui.
Hapa sio raha eh?
Pote raha.
Pote raha. Jana mimi sikukuu wapi jana na juzi?
Jana sijatoka na hiyo juzi sijatoka.
Umetoka leo tu. Kesho je?
Kesho sijui, mara nitoke, Mwenyezi Mungu akinijalia akiamka vizuri nitatoka.
Amina, utatoka basi kesho utaenda Kariakoo tena masehemu ya mjini mjini uko unataka kuja hapa hapa wewe?
Popote Mwenyezi Mungu atakaponijalia.
Popote eh? Haya, umeridhika mwenyewe, unapenda Botanic kwako mwenyewe, garden kwako, Botanic kwenu mwenyewe, huna wasiwasi wowote. Ikifika jioni jioni unaweza kwa kwenu vipi? Haya, mimi siku yangu ndio nishaichukua hii. Asante. Asante. Shika, asante. Napendwa mie jamani. Pesa nagaiwa, nagaiwa sikukuu, nagaiwa mapipi, nagaiwa madegani. Yaani nishindwe mie tu, kila kitu nagaiwa. Sienda hapa nagaiwa ukwaju he. Maana kungaia ukwaju wananikimbia. Watu wananikimbia naona. Ama nataka kungaia ukwaju hamna, anataka kunifanya nini? Lakini watoto wengine wananipenda, washangaia sikukuu, washangaia kila kitu, washangaia mavitu. Kuja hapa mwingine njoo. Jambo.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Lukman.
Lukman nani?
Hamadi.
Unakaa wapi Lukman wewe?
Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe eh. Umekuja na nani hapa?
Mama.
Mamako yuko?
Yule pale.
Huyo ndio mamako yule eh? Anakupenda mwenyewe? Mwambie mamako na mimi nataka sikukuu basi. Utamwambia? Au akishakupa unamwitia mfukoni mwa sikukuu zote. Hiyo tu eh. Na mie basi sikukuu. Shilingi ngapi hizo nge japo mimi nataka 500 tu.
2,000.
2000 eh. Kwa mimi nagawa shilingi ngapi?
500.
Ukitoa 500 nabaki shilingi ngapi hapo? 2000 ukitoa 500 nabaki shilingi ngapi?
1500.
Ah, mnamwambia shilingi ngapi nabaki? Sema mwenyewe.
1500.
Sema mwenyewe nabaki shilingi ngapi 2000 ukitoa 500?
1500.
Nabaki shilingi ngapi 500?
1500.
1500. Umekopia wapo eh? Au ulikuwa unaifikiria? Ulikuwa unaifikiria mwenyewe akilini mwako eh? Unapenda hesabu kwani wewe? Hesabu unapatanga? Hesabu unapatanga ngapi unakuwa wewe skuli? 100 chini ya 100? Eh?
Siku nyingine natiliwa 10 chini ya 10.
Shule unapata 10 chini ya 10. Kwenye test je unapata ngapi?
Testi 20 chini ya 20.
20 chini ya 20. Basi unajua basi hesabu wewe eh? Jitahidi ujue hesabu zaidi eh? Upate kuja kuwa mhasibu, upate kuja kuwa mtu mkubwa mkubwa, umesikia? Haya. Mwingine nani anataka kuja? Haya, njoo. Njoo mwenye kwa hiari yako. Unipenda sikukuu yangu. Mimi napenda hisa. Nakunulia nani hisa?
Mimi mwenyewe.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 12 dakika 31.
Kajua hujui siku au umeandika Kiswahili, si ungeweka kwa Kizungu basi au usome English wewe. Angalia kule.
Nasoma.
Angalia kule. Au usome English wewe.
Nasoma.
Nasoma eh. Basi kwa Kizungu hiyo sawa, usike kwa Kiswahili. Si usomi wewe sasa? Unaitwa nani?
Hussein.
Hussein nani?
Ali.
Unakaa wapi Hussein?
Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na dada yangu.
Na dada yako. Kwa sababu gani kuja sehemu kama hii, kuja sukuni hapa Botanic leo? Unapapenda? Pazuri eh. Jana umeenda sukuni wa?
Hapa.
Hapa hapa. Kila siku hapa hapa. Unataka kuna sehemu nyingine wewe eh?
Juzi nimeenda
Umeenda
Kariakoo.
Kariakoo wewe, kuna bembea tele umepanda eh? Bembea gani na gani umepanda Kariakoo?
Ya ndege.
Umepaa mwenyewe juu kwa mawingu. Haujapaa? Haya, tumia salamu watu watatu.
Aipa.
Na mtumia salamu nani na nani?
Mama, dada na kaka.
Unawaambia vipi wote hao?
Nimeenda kujifurahisha botani.
Unajifurahisha Botanic eh? Na wao waje eh? Unawaambia utawanunulia nini wakija huko? Utawanunulia nini?
Vitu.
Vitu eh? Nini nani? Machokoleti, mapipi, manini manini eh. Mambo ni kama hayo mtazamaji. Watu wanataka wanaita dada zao, nani zao waje wanunulie mapipi, machokoleti, madude gani, madude gani. Hey, mbona nakula mfuko huyu? Mbona nakula mfuko? Toa, toa. Ah, kata. Jamani. Asogea huku. Jamani nye. Ndo sikukuu yote hiyo nakula mpaka mifuko, angalia kule. Nakula mpaka mifuko. Mitamu eh. Ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unakula nini?
Kachori.
Kachori. Kakununulia nani kachori?
Kaluti.
Dalute. Mwambie na mie basi nitaka kachori na ushaila yote. Unakula mpaka mfuko hujanibakishia kachori yako. Unaitwa nani wewe?
Sahil.
Nani sogea kutuongea vizuri, unaitwa nani?
Sahil.
Sahil. Unakaa wapi?
Kule. Kule.
Leo kuna nini kwani hapa leo? Leo hapa kuna nini, mbona watu wengi? Kuna sikukuu? Ha? Au kuna nini hapa? Kuna nini leo hapa? Sikukuu eh? Wengine nakwambia wanakuja hapa hawaje kuna nini? Ili mradi wapo tu wanakuja kufurahika, wenyewe kuja kutembea. Hapa Botanic Garden ni vitu vingi ambavyo vinapatikana, lakini pia kunapatikana sinema hii ambapo watoto wanakuwa wanakusanyika hapa na wanaoneshwa katuni mbalimbali ambazo zinaweza kuwapa funzo, lakini pia na mambo mengine ya kuwaburudisha kama hayo. Basi ni vizuri mzazi kama mzazi ukamleta mwanao sehemu hii ya Botanic Garden ili tu basi mwanao aje kufurahika vyema kabisa, ili kuweza kukonga nyoyo yake na kuburudika vilivyo sahihi kabisa. Lakini nikiwa katika sehemu hii ya kuonesha video hizi za katuni, nimekutana na mtoto mzuri hapa, mwenyewe kapendeza mwenyewe, kavaa nguo zake mpya mwenyewe. Kakununulia nani hiyo shati?
Mama.
Nani?
Mama.
Baba eh. Umekuja kwenye katuni eh? Umeangalia mchezo gani leo? Angalia kule, angalia kule.
Katuni.
Mchezo gani? Hujaangalia bado mchezo katuni, hujaangalia?
Bado.
Bado eh, mpaka saa ngapi baadaye baadaye? Katuni gani unaoipenda wewe? Angalia kule, angalia kule. Katuni gani unaipenda wewe? Frozen. Au hadithi za Kiswahili unazipenda?
Sonic.
Haya. Kuna mwingine hapa kavaa Max ananitisha. Hebu njoo. Max ana ni Tom and Jerry au nani? Tom and Jerry eh. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Rahil.
Ibrahim nani?
Rahil Rahim.
Hiyo Max mwana shilingi ngapi Max yako? Nimeipenda hiyo nini? Au inaitwaje hiyo?
500.
Inaitwaje hiyo?
500. Mask.
Max eh.
Haya ni mambo kama hayo, mtazamaji wa Asam Online TV, watoto wamekuwa mnafurahi kabisa kipindi hiki cha sikukuu ambacho watoto wengi wanaburudika. Kuna katuni hapa mbalimbali ambazo zinawekwa, wenyewe wamekaa chini wenyewe bila ya wasiwasi wote. Sehemu hii ya kufurahishia watoto ya hapa Botanic Garden ambapo panafanyika sikukuu na vitu mbalimbali ambavyo vipo vya kufurahisha watoto, basi pia kuna viongozi ambao wanailinda sehemu hii, lakini pia waanzilishi wa sikukuu katika sehemu hii ya viwanja hivi vya Botanic Garden. Nipo na mzee hapa ambaye naye pia ni miongoni mwa waanzilishi wa sikukuu hii ya Botanic Garden. Habari za wakati huu?
Habari nzuri mpaka sasa hivi dadangu, tunamshukuru Allah, alhamdulillah, hauchauchu kucha. Habari ya majukumu mazuri, tunamshukuru Allah vile vile, tunao ulezi hapa tunauongoza.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi jina langu Haji Musa Muhammad Janja. Jina langu Haji Musa Muhammad Janja, mkaazi wa Chumbuni. Huko unaposikia jimbo la Chumbuni, jimbo la Chumbuni ndo ninakoishi huku, nakuja kama ni kazini kwangu tu.
Ndio. Na pia nikuulize kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea mkaanzisha sikukuu katika maeneo haya ya Botanic Garden?
Ndiyo maana tulitizama mtazamo wetu kwa hawa ndugu zetu na dada zetu, jinsi ya barabara zetu zilivyokaa na vyombo sasa hivi vinavyokwenda mwendo wa kasi. Kwa hiyo tukaona tuanzishe hii shirikishi ya kuanzisha hii Kariakoo kwa ajili ya wananchi wetu na ndugu zetu wawepo hapa ili tukinge ajali za mara kwa mara.
Ndio. Lakini pia mmejipanga vipi katika masuala ya usalama na kuboresha maeneo haya ili kuweza kupatikana vitu mbalimbali, kwa sababu nimeona kuna bembea lakini sio za kutosheleza za kivile, kwa sababu watoto wengi lakini bembea ni chache. Je, mmejipanga vipi katika kuboresha hii sikukuu iweze kuwa inavutia zaidi?
Unajua mambo kidogo kidogo, maana sikukuu hatukuanza zamani sana kama vile ni sikukuu ya serikali, tumeanza hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo mambo kidogo kidogo sasa hivi ndio tunajipanga kuweza kupata vile angalau vipembea vya kitoto na uwezekano kama kuna wadau wanaweza akajitokeza vile vile ya kuleta hapa tukasaidia jamii ili isiweze kuvuka barabara ikenda mbali. Sasa hivi ni watoto tunategemea, kwa hiyo wasende wakapata ajali zile za kipumbavu pumbavu ikawapa ulemavu wa maisha. Kwa hiyo kama kuna wafadhili, kama kuna tajiri, basi tunamuomba aje afanye kama hivi ile kutufanyia kama msaada, angalau ile kutuwekea vigari vile vya action vidogo vidogo, vigari vya uchezo wa watoto.
Ndio. Kwa hiyo wito wako ni upi kwa wazazi katika kuhakikisha kwamba watoto wao wanashughulikia watoto wao katika mazingira ambayo yapo sahihi na yenye usalama, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu?
Wito wangu mimi naomba wazazi wanapokuja na watoto basi wajitahidi sana sana sana, maana sasa hivi kutokana na hii hali yetu ilivyobadilika ya kinchi, basi anakuja na mwanawe ahakikishe amemkamata mkono na vile vile asimwachie mpaka kama alivyoondoka nyumbani kuja naye Kariakoo, kiwanja cha kufurahishia, arudi naye nyumbani. Na vile vile watembea kwa mabodaboda, watembea na magari njia yetu ya chini hii, basi tunawaomba vile vile na wao wajali imani kama huku kweli kuna wanetu, kuna ndugu zetu, ni kiwanja hichi kama kiwanja chengine. Kwa hiyo mwendo wetu uwe mdogo mdogo, sio mtu anateremka mlima anatembea kwa kasi, kuna wengine hawawezi kukimbia gari. Kwa hiyo tunawaomba vile vile nao waweze kufikiri vile vile ndugu zetu kuweka ulemavu.
Haya, asante sana. Au kuna la zaidi ambayo unataka kuliongea?
Haya, inshallah. La zaidi lipo kubwa, naomba kumuomba kakangu Hussein Mwinyi au rais wangu anoniongoza kwenye hii nchi pamoja na dada yangu Samia Suluhu Hassan, wametujengea kiwanja kile kule, tunakubali. Lakini wito wetu wa mwanzo tulikuwa tunafanyia kule Kariakoo, lakini sasa kutokana na wao wenyewe wamekuja kuomba kwamba tujenge uwanja huku kuboresha michezo ya mipira ya miguu, hatukukataa, tumekubali. Kwa hiyo na hichi hapa tunamuomba kaka yetu aje atufanyie survey angalau kutuondolea huo mwito wa pembeni na kutuwekea angalau yawe mazingira mazuri zaidi, ili kuweka imara ya kiwanja hichi hususan jimbo la Mpendae na Kilimani yake, waweze kufaidika wananchi sote. Tunamuomba hilo hapo afikirie na atuendee mbio.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana.
Mtazamaji, bila shaka utakuwa umepata kujua mengi, lakini pia umepata kusikia mengi kutoka kwa miongoni mwa waasisi wa sehemu hii ya Botanic Garden. Haya Hayo ndio ambayo yanajiri hapa Botanic Garden katika viwanja vya kufurahishia watoto. Ni matarajio yangu kwamba umefurahika, lakini pia umeenjoy kwa kuona watoto wakiwa katika sikukuu na furaha, wamefurahi. Mimi ni Angel Paul, lakini nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah. Nikusihi endelea kuangalia ASAM Online TV ili uweze kuburudika na kupata habari moto moto ambazo zinapata kujiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, bye.